Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani kama ili kupita, nataka nikuelezee kitu ambacho kilitokea mara baada tu ya moja kati ya wasanii nguli kwenye upande wa nyimbo za Injili. Hapa nazungumzia Rose Muhando. Nadhani kila mtu anamfahamu bwana, watoto ambao wamezaliwa 2000 na watoto ambao wamezaliwa 90 na kurudi nyuma. Ni msanii ambaye amefanya vizuri kwa muda mrefu sana. Ni msanii ambaye hata kama ulikuwa ni dini gani, lazima ulikuwa unazikubali nyimbo za Rose Muhando. Mnamo kwenye miaka ya 2000 alikuwa akikimbiza kweli kweli gurudumu la mziki wa Injili Tanzania, na kizuri zaidi ni kwamba mpaka sasa hivi ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kutokana na legacy ambayo ameiweka katika mziki huo wa Injili, kutokana na heshima ambayo ameiweka, kutokana na kazi nzuri ambazo ameziacha, ambapo nyingine zinaishi mpaka leo hii na anaendelea kufanya hivyo vizuri mpaka leo. So Mama Rose Muhando amezungumza, maana ni mmoja kati ya watu ambao sio tu kwamba labda ni msanii, hapana, huyu ni muumini haswa, ni mtu ambaye ana imani ya kidini kweli kweli. Sasa kutokana na hilo basi tunafahamu kwamba hawa watu wa dini wana majukumu pia katika jamii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna mmomonyoko wa maadili, kusimamia misingi ya tamaduni na nidhamu. Unaelewa vitu kama hivyo ni moja kati ya majukumu yao wakiwa kama watu wa dini. Sasa Rose Muhando bwana alisikika akiwa anazungumza kwenye mkutano wa hadhara kabisa mbele ya watu wengi, akiwa anaelezea na kusaidia kutoa elimu kwa wazazi kwamba wawatunze watoto wao, wawalinde watoto wao, wawalee katika mazingira ya kimaadili. Umeona, hususan waepuke swala la kuwawekea watoto nyimbo za sasa hivi kutokana na kwamba nyimbo za sasa hivi hazina maadili mazuri. Na akatolea mfano nyimbo ambazo ni za ZUCHU. Kwa mfano, nadhani tunajua nyimbo ya Hani ni nyimbo ya ZUCHU, ni moja kati ya nyimbo ambazo Rose Muhando amezizungumzia. Lakini ukiachana na hiyo nyimbo ya Hani, nyimbo nyingine kuna nyimbo ile ya Dambua, nadhani kuna nyimbo, kuna sehemu ZUCHU anaimba da dambua dambua we dambua inama kama unafua. Aha, sasa hiyo nyimbo Rose Muhando bwana ameitolea mfano kwamba pia ni nyimbo ambazo hazina maadili, wazazi wawalinde watoto wao dhidi ya nyimbo kama hizo, kutokana na kwamba hawa wasanii wenyewe wakina ZUCHU wameimba hizo nyimbo wakiwa watu wazima tayari. Kwa hiyo hata wazazi nao wawe makini na watoto wao, watakuja kuzisikiza hizo nyimbo huko wakishakuwa watu wazima, lakini wakiwa bado wadogo, wasanii wenyewe wamevaa nguo za ajabu ajabu, mtoto akiangalia inasababisha au inachangia momonyoko wa maadili kwa mabinti wadogo nyumbani.
Hawa wamama hawa, wamama wana tabia ya kuchukua zile nyimbo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hayo ndiyo mambo ambayo ameyazungumza Mama Rose Muhando kuhusiana na issue ya hizo nyimbo.
Anamletea mtoto wake, anamwambia angalia, labda nani anakatika, labda mwanamuziki fulani ndio anapokatika. Sikiliza, ZUCHU kaimba Dambua ameshakuwa mtu mzima.
Yeah, so kutokana na kauli hizo ambazo amezizungumza Rose Muhando, nadhani tunafahamu kwamba jinsi ambavyo mitandao inavyopokea mambo kama haya. Nataka nikuelezee jinsi ambavyo wadau walivyolipokea hilo swala na jinsi ambavyo baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na hiyo situation huku mtandaoni. Kwa mfano, kuna page hapa imeandika kwamba wazazi msiwape watoto nyimbo za ZUCHU, mnaharibu watoto. Kuna page imeandika hivyo, alafu akaelezea hapa chini kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili Rose Muhando amewakataza wazazi wa mama wasiwaruhusu watoto wao kusikiliza nyimbo za ZUCHU kwa sababu wataharibika. Kwa sababu wataharibika mapema. Hizo nyimbo hazina maadili. Unakubaliana na Rose Muhando? Hilo ndo swali ambalo wadau hapa wameulizwa. Umeona bwana, page nyingine hii hapa wamesema kwamba msiwawekee watoto nyimbo za ZUCHU zitawaharibu, wamezungumza hivyo. Kuna page nyingine tena hapa wamekuja wameandika kwamba wazazi msiwawekee watoto nyimbo za ZUCHU mtawaharibu. So hiyo ndo the main point. Umeona bwana, ngoja sasa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na vitu ambavyo Rose Muhando amezungumza kuhusiana na wazazi wawe makini na nyimbo ambazo wanawawekea watoto wao, hususan nyimbo kama hizo za ZUCHU kama vile Dambua, Hani na nyimbo nyingine za namna hiyo. Umeona bwana, kutokana na mavazi ambayo yanaonekana humo pamoja na lugha ambayo inatumika. Sasa nataka nikusomee comment jinsi ambavyo wadau au jamii imepokeaje ujumbe huu wa Rose Muhando, kwa sababu sasa hivi ni moja kati ya video ambazo zina trend sana huko mtandaoni. Kwa hapo kuna mtu anasema kwamba bwana ameongea pointi tupu hapo. Kuna mtu ameandika hivyo kwa mtu sababu bwana ZUCHU kazi unayo, Rose Muhando amekukalia kooni. Aha. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana ZUCHU anapigwa vita mno jamani, kwa nini? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu ambaye amekuja ameuliza Zanandi, Shilole, Luludiva amemwona ZUCHU tu. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba Wasanii wenye tabia hizo ni wengi. Sasa of course yeye je, amemwona ZUCHU pekee? Na hisi labda au wengine labda hawafuatilii, ila za ZUCHU anaziona, ndio maana ametolea mfano ZUCHU na hawezi hata hivyo kumention wasanii wote akawamaliza. Okay, kwa mndugu, kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana wapi jamani, kamtaja ZUCHU, mbona watu wanatokwa na povu sana. Of course amemtaja ZUCHU, dada labda hajasikiliza video mwanzo mwisho. Kwa mndugu sasa bwana, kuna tofauti gani kati ya nyimbo zake na za ZUCHU? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, mbona za kwake pia vile vile anasemaga utamu wa Yesu nayo pia haina maadili, alafu zinapigwa hadi vilabuni. Jinsi gani ambavyo hazina upako. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu akasema bwana huyu naye pia apunguze mdomo. Yeye mbona anaimba, yeye kwani anaimbaga nini sasa? Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo, anaitwa Mama Winnie, Mama Wina 2 amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Bahati Malasi amekuja hapa ameandika kwamba za kwako ndo hatuziweki sasa, maana huna tofauti na za ZUCHU unayemsema. Na pia vile wewe pia huwa unanengua. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kumbe anazisikiaga. Haya bwana, nadhani ujumbe na yeye pia unamfikia. Kwa mtu anasema bwana huyu ameshasahau kama yeye pia alikuwaga teja. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana alichokizungumza huyu mama jamani ni pointi, lazima wazazi mzingatie alichokisema. Kwa mtu amesema kwamba aisee, hiki alichokizungumza ni true, ni ukweli kabisa, mimi nikiwa kama mzazi. Umeona? Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika bwana kabisa ni ukweli, Rose yuko sahihi kabisa, nyimbo hazina maana, sijui BASATA wanaziruhusu vipi, kwa sababu gani? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana sema amezungumza ukweli. Sio ZUCHU tu, ni nyimbo za wasanii wengi tu hapo Wasafi. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli acheni wivu jamaa. Acheni wivu, wenzenu wanatoa hiti. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana sema alichokizungumza ni ukweli, sema ndio hivyo watu hawatokubaliana naye. Kwa mtu anasema bwana zake, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba zake je, zina tofauti gani na anazo na anavyo, zina tofauti gani na hizo anazozisema? Maana anavyocheza tu anaonekana kabisa kwamba hata malaika wa mbinguni huaga hawakubali hizo staili, labda kuzimu. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli wewe pambana na mtoto wako, usiwasemee watoto wa watu na acha kumsema dada wa watu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa kifupi ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kwa mujibu wa ye mwenyewe anavyoona. So ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuweke maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.